Yes, Duplex TV na Bongo Extreme ndio jina la show ambayo unanitazama kwa muda huu hapa. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umeshachukua time yako kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kuwashtua wana na kushare link zetu ili uweze kupata info nyingi za entertainment. Tuko na nani leo? Stay tuned, nitakuja kukuambia vizuri baadaye, au sio? As I told you before, una nafasi kubwa sana ya kuweza kuwafahamu celebrities na mastaa wa kibongo. Sasa leo nimewatembelea Mabantu ambao tuko nao hapa, tupige nao story mwanzo mwisho. Mabantu ni kundi moja la muziki wa kizazi kipya ambao wanafanya vizuri sana kwa muda huu hapa. Wazee, mambo vipi?
Mambo fresh.
Ni aje mzee?
Kama kawaida bro.
Kama kawa eh? Fresh. Niko na Mabantu hapa, watajitambulisha wenyewe kwanza as individual, then tutakuja kujua Mabantu ilianzia wapi na vitu kaa hizo. Ndio lengo la Bongo Extreme. Mabantu kama Mabantu ina watu wawili ambao tunawafahamu, lakini watu hao ni kina nani?
Mabantu unazungumzia mu unatoa
Mu na Twa, unasikia eh? Ni Mu na Twa ndo wanaunda kundi la Mabantu. Kama ulikuwa ufahamu basi chukua hiyo hapo. Nani we nani Mu hapa kati yenu?
mu.
Mu yuko. Yeah. Oya, huyu ndo Mu bwana. Tuena mdogo mdogo au sio bwana? Huyu ndo Mu ambaye yupo katika kundi la Mabantu. Mabantu imetokea wapi Mu?
Mabantu kwanza, kabla ya Mabantu kulikuwa na Muna Twa ambao alianza kipindi tupo Mkubwa na Wanawe kwa Fela pale. Tulikaa pale takriban kama miaka 5 hivi. Baada ya hapo kuna vitu vilitokea hivi, kwa sababu pale ni chuo. Yaani Mkubwa ni kama chuo cha music. Kama vyuo vingine ambavyo unafanya unasoma alafu baadaye unakuja unahitimu. Kwa pale ifikia wakati tukahitimu, baada ya kurudi nyumbani tukaona kwa nini tusianzishe kitu chetu wakati tuna uwezo. Ndio ikaja group ya Mabantu 2013 hiyo. Yeah.
Yes, 2013 baada ya kuhitimu kutoka kwa Mkubwa na Wanawe ndo akaunda kundi la Mabantu. Ni kitu gani ambacho mlihisi kuna chemistry ambayo ipo kati yenu mpaka mkaweza kuanzisha hili group?
Cha kwanza damu kuendana, pia vipaji, alafu ndugu pia ndio vitu, hisi ni ndugu.
Ni ndugu.
Hivyo ndio vitu ambavyo vilitufanya tukaa pamoja na kujenga hiki kitu. Hivyo.
Yes, chemistry yao inaanzia mbali sana, damu kufanana, undugu, lakini pia kazi na vipaji vyao vilikuwa vinaendana, ndio maana wakaamua kuanzisha kundi la Mabantu. Mabantu tunawafahamu kama wana ambao wanafanya muziki kama ilivyo makundi mengine, na kumekuwa na tendency ya makundi kuvunjika sana sana. Tunaweza kuona background. Nyie kwenu nyinyi mmejipangaje kuweza kufanya makundi yenu, kundi lenu liweze kustick kwa muda mrefu?
Hakuna kitu ambacho namuomba Mungu kila siku kama hicho kisitokee hata siku moja katika maisha yetu. Na pia kuna vitu vingi sana vinaweza kutufanya sisi tusigombane, kama tulivyokuambia sisi ni ndugu pia. Hata kama tukigombana sisi basi jua tutaleta ugomvi mkubwa katika familia. Na pia kuna mengi sana ambayo tumeyapitia na kwa ni ngumu sana sisi kutengana. Tofauti na nimekwambia toka mwaka 2013 mpaka leo hii. Kwa kuna vitu vingi sana tumepitia. Inakuwa ni ngumu sana kugombana sisi.
Yes, mikwaruzano ya hapa na pale ipo, right? Huwa mnaisolve vipi ikitokea mfano?
Na tumshukuru Mwenyezi Mungu, mikwaluzano inatokana pale sana sana tukiwa kwenye kazi studio, tunataka tufanye kazi labda tu VC, unaonaje hivi na hivi, unajua ubishano studio. But kwenye maisha ya yetu sisi binafsi sana sana mimi naonaga kuna amani, cause ni watu ambao kila siku tuna fight hadi kupata kitu fulani. Kwa mimi na imani kwenye masuala labda, yani mkwaruzano unakuwepo pale ambapo kwenye kutaka mafanikio, imadi tufanikiwe na sio makwaruzano ya kijinga jinga, sio watu wa hivyo. Mimi siwezi leo nikakubali ndugu yangu ananuna kisa mimi akati kitu msamani bure. Kwa hiyo hamna kitu kama hicho, mkwaruzano hakuna.
Yes, kwenye rotation mna ngoma mbili mpaka saizi, right?
No.
Mna ngoma
Hii ni ya tatu.
ya tatu.
Ya tatu official zile, hii ni ya tatu, yeah.
Official sasa. Kuna kipindi mlikuja mkawa juu kinoma noma, lakini kuna wakati mkaanza mkakata kabisa. Issue ilikuwa ni nini wazee? Tuanze na mshikaji.
Naweza kusema kwa kipindi kile bado tulikuwa hatujajua nini thamani yetu. Tulikuwa tumepata kitu lakini bado hatujajua, tulikuwa na umri mdogo sana. Ya, lakini alhamdulillah pia baada ya ukimya ule kuna vitu tulijitengenezea pia, kwa sababu tulikuwa tulijulikana sana lakini bado hatukufika zile sehemu ambazo tulikuwa sisi tunahitaji. Tukatumia muda kama miaka 2 hivi nahisi kukaa kujua wapi tulikosea, kitu gani tuongeze, kitu gani tupunguze. Ndio kama sasa hivi tumeona tumekuja na Sundi.
Sawa sawa.
Yeah.
Yes, unaweza kujifunza kitu hapo kupitia jamaa ambaye yuko katika kundi la Mabantu. Anasema kwamba walitenga miaka miwili mizima kuweza kujua nini wafanye ama nini wapi waliteleza ili kujua thamani yao pia, au sio? Kupitia Bongo Extreme unaweza kupata elimu hii hapa ambayo sasa hivi unaipata. Tayari mna ngoma mpya. Mapokezi ya mashabiki zenu ipoje?
Kwanza niseme Sundi ni ngoma ambayo kwetu sisi wanaambiwa kidogo chetu, sisi ni nyimbo ambayo imepata viewers wengi kwa kipindi kichache sana. Sisi ndani ya wiki moja kwetu sisi hatuja kupata kitu kama hichi. Ndani ya siku 6 Sundi kwa na viewers 20,000. Kwetu sisi ni swala kubwa sana. Ushansoma. Kwa hiyo Sundi ni nyimbo ambayo imepokelewa kwa haraka zaidi kuliko nyimbo yote ambayo tushawahi kuifanya. Sundi mpaka sasa hivi ni wiki inaelekea na wiki ya pili sasa hivi inaingia hii. Yaani ni wiki ya pili ina viewers 40,000 na kitu huko. Kwetu sisi hatujui kupata viewers kama hivi kwa uharaka huu. So Sundi ni ngoma ambayo imepokelewa kwa haraka sana na kila tunapokea simu nyingi sana. Kila sehemu tunapoenda Sundi inafanya vizuri, tunatumia clip za watu kutoka sehemu mbalimbali, klabu tunapigia simu. Yaani Sundi ni nyimbo ambayo inafanya vizuri kwa nyimbo zetu, yaani kwa nyimbo zetu zote Sundi ni nyimbo ambayo imepokelewa vizuri kuliko nyimbo yetu yote. Yeah.
Unafikiri kwa nini Sundi inafanya vizuri sasa hivi? Kwa nini? Tayari inafanya vizuri, tushajua na viewers pia wameongezeka sana. Kwa nini inafanya vizuri?
Kama nilivyokuambia, kujipanga tu na kujua wapi ulikosea, wapi kitu gani uongeze, kwa sababu muziki ushabadilika sasa hivi. Tukitaka tufanye kazi tulivyokuwa tunafanya zamani tutakuwa tunafeli. Ndio maana na Mwenyezi Mungu pia amejalia. Yaani tumejipanga na vitu, yani vitu, kwa sababu Sundi mpaka kufika pale kuna mambo mengi baki yani nyuma ambayo watu hawayajui. Kwa Mwenyezi Mungu pia alionyesha tu, katupa tu neema zake mpaka leo kufika hapa.
Yes, ni neema za Mwenyezi Mungu ambazo zimewafanya washikaji waweze kufika hapo, na hiyo ndio ngoma ambayo sasa hivi inawapa mafanikio sana na kupokea feedback kwa watu wengi sana. Makundi mengi sana ya muziki huwaga yanatokeaga sana kwenye maslahi, ukiachana na undugu wenu sasa, sababu pesa ni pesa, pesa ni shetani wanasema Waswahili. Nyie yani mkakati wenu ama mpango wenu wa kifedha umekaje?
Cha kwanza sisi tumejuana toka kipindi ambacho hatuna pesa. Tumejuana wakati huu ambao ukiachana na wakati huu wa Sundi tumekutana sisi ni ndugu kama tulivyokuambia, but tumekutana wakati ambao hatuna pesa. Na tunaitafuta pesa. So matarajio yetu kuipata pesa. So light ingekuwa ni makundi ambayo yani ambayo hayana mipangilio maalum ya kufikiria tukipata kitu fulani tunasogea wapi, tukipata fulani tunasogea wapi, hiyo inaweza kuwa yani tatizo. But sisi tuna mipango na kitu ambacho hatufikiri sana pesa, tunafikiria pesa tutakayoipata tuongezee kitu gani. Hatufikiri pesa tutakayoipata kwa mambo mengine. So mimi na imani pesa hizi, pesa hata ikija sasa hivi milioni 100 haitokuwa na madhara yote zaidi ya kuleta mafanikio zaidi. So pesa mimi sidhani kama itakuja kutuletea changamoto kwenye kundi letu zaidi ya kuleta tu mafanikio. Yeah.
Mko under management sasa hivi?
Katika asilimia 100, asilimia 80 sisi wenyewe, asilimia 20 tunapata support kwa watu wa aina tofauti tofauti kutokana na naamini kipaji chetu. Tunapata support kwa watu wengi sana sana sana.
Na hamja consider kutafuta management yao mpaka
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia.
mnasubiri mtafutwe au mnatafuta?
Hatusubiri tutafutwe, but kama tulivyokuambia sisi tumepitia mambo mengi sana. Kwa hiyo so isije ikaja management ikafanya sisi kutengana au kufanya kitu chochote, kwa sababu sisi tumetokea mbali na tumepanga vitu vingi mpaka unaona tumefikia hapa ni sisi wenyewe. Kwa hiyo hata kama management inakuja basi yani sijui iweje yani.
Anachomaanisha, unajua sisi ni watu ambao mpaka tunafikia hapa ni tumetumia 80% kwenye nguvu yetu sisi wenyewe. So anachomaanisha ikija management, isiwe management ambayo itakuja itataka kula matunda. Ni management ambayo itatutoa hapa kutupeleka sehemu nyingine. Management ambayo itamjua Mu na Toa, itajua thamani yao ambao hao walitokea huku mpaka kufikia hapa. So hao wanahitajika kutokea hapa kuelekea sehemu nyingine. Sio kuangalia tulikuwa tuwajui, so umeachia kitu fulani au umefanya kitu fulani kimekuwa, so hapa ndio kwa kushikilia na sisi tupate kitu fulani. Watu angalie kwanza sisi ambao, watu angalie kwanza sisi, watu angalie watu ambao wanataka kutupeleka kuliko kupata matunzo. Kwa sisi tumetokea mbali. Inaweza kaja management, sisi tukaamini sisi wenyewe tunajiendesha fresh na tunaenda sawa. Ila kaja management kila mtu ana roho yake. Akaja management imenielewa sana mimi. Kwa hiyo ikaleta kitu fulani mwenzangu atajisikia vizuri. So tunahitaji tutulie na tutengeneze, tutafute management, tupate management bora. Ndio maana mpaka sasa hivi tunaona tuna papala na kutafuta masuala ya management. So management kama itakuja iwe na utu kwanza, moyo kuliko kitu ambacho, kuliko pesa. Tuangalie kwanza sisi kwanza, ijue thamani yetu ni ndugu. Itengeneze umoja sana.
Kuliko vitu vingine. So tunaangalia management bora, so bora management. Yeah.
Yes, wanaangalia management bora, si bora management, na maneno mazuri sana ambayo washikaji wameweza kuexplain kuhusiana na masuala ya management. Hawataki management ambayo itakuwa kimaslahi zaidi, yeye anataka management ambayo itakuwa na utu ndani yake. Yani tunafanya kazi ili kuwafikisha washikaji mbali. Ndivyo hivyo ambavyo unatakiwa ujue kupitia Bongo Extreme unaweza kuyapata yote. Endelea kusubscribe, endelea pia kupata burudani na kuwafahamu baadhi ya mastaa ambao ama kwa hakika ulikuwa unawafahamu tu kupitia kideo chako ama kupitia redio. Sawa, washikaji, sasa hivi mziki wa Bongo Flava unazidi kukua. Pia vile vile collab za nje nazo zinazidi kuwafikisha watu mbali. Nyie msha consider kufanya collab na wasanii wa nje, ama ni wasanii gani ambao kidogo wako mko interested kuwatafuta ili mfanye collab?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, hivyo vitu vipo. Kila kitu tumwachia Allah kwa sababu yeye ndo mpangaji. Tuna mipango ya kufanya collab nje ya nchi, tuna mipango ya kufanya collab ndani ya Tanzania, lakini tungependa kwa sasa hivi kwanza Watanzania watujue sisi kama sisi Mabantu. Tunataka Watanzania waamini kupitia sisi kwanza. Yeah.
Yeah, unaamini kwamba ngoma yenu Sundi ya ngoma yenu itawafikisha kwa Watanzania moja kwa moja direct kuwafahamu, au kuna ngoma nyingine zitafuata hapo?
Kwanza na imani Watanzania wengi wametupokea kwenye Sundi. Tushafanya nyimbo kama ulivyosema, tushaacha nyimbo kama mbili zilifanya vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, but Sundi imekuja kufanya vizuri zaidi ya zote. So tuna imani Sundi ishafikia Tanzania na inazidi kuwafikia Tanzania. Kwanza cha kwanza ni washukuru wa Tanzania kuipokea Sundi. Sundi ni ngoma ambayo tumefanya muda ilikuwa ndani, but tuna nyimbo mpya ambazo ni kali zaidi ya Sundi. Kwa sababu unajua muziki ni bidhaa ambayo haiwezi kufa. Tuna nyimbo kali sana zaidi ya Sundi. Yani hilo mimi na imani. Na imani nyimbo ya Sundi ni nyimbo ya kawaida sana kwa nyimbo ambazo sisi ambazo tunazo stock. So wategemee vitu vikali zaidi ya Sundi, na huko wanapopataka wao kuwepo sisi tutakuwa inshallah, cause Allah ndo mpangaji. Hatuwezi kuongelea about future, but tuna imani Mwenyezi Mungu atatufikisha kama walipofika wao. Yeah.
Changamoto ni sehemu ya maisha na kila binadamu ili afike mahali fulani lazima apitie vitu kadha wa kadha ili aweze kufika pale anakotaka kufika. Changamoto gani ambayo unakumbuka mliipata hapa katikati kipindi hiki ambacho mlikuwa mnajitafakari, mnajitathmini wenyewe mpaka mkafikia hatua kwa sababu au tuache hichi kitu?
Changamoto nyingi sana brother, nyingi sana. Kwanza zinakuja kwa watu, unajua sisi tupo wawili. Kwa mtu anaweza akafuata kwambia, oa, mbona mnachelewa nyie? Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tumepitia mambo mengi brother. Tushala mpaka studio hapa hapa unavyoona. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu amejalia sasa hivi tuna kwetu. Ya, tumepitia mambo mengi sana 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 brother. Yaani mpaka kuongea mambo mengine brother, da, ila tumepitia changamoto nyingi sana.
Presenters wana kawaida ya kuambiwa kwamba wao huwa wanarudisha nyuma mziki, wanakuwa hawatoi support inayotakiwa kwa wasanii. Kwa upande wako imekaje?
Cha kwanza ni shukuru bila mapresenter kwangu, kwa sisi Mabantu tusingekuwa Sundi singefanya vizuri. Na imani mapresenter wote Tanzania na duniani wana support kitu kizuri. So ukiona paka wewe usapotiwi, basi ujue kuna kasoro kwenye biashara yako. Mimi na imani mapresenter ndo wazazi kwenye music. Ili ufike mbali lazima hao wakupe baraka. So mimi na imani kwetu sisi mpaka tunafikia hapa, mapresenter ndo watu ambao wametufikisha hapa, cause waliamini vipaji vyetu, walituamini sisi kama sisi, na mpaka leo Sundi nyimbo yetu ambayo media zaidi ya si media 7, Sundi haiwezi kupita siku bila kuplay mara 3 mara 4, na wana play hivyo ni ma DJ pamoja na mapresenter. So mi kwetu sisi tuna imani sana na mapresenter, kwa sababu tunaamini bila wao hakuna sisi. So leo ukisema presenter hawa nini usingefikia hapo. So kwetu sisi mapresenter tunashukuru sana na tunaombea maisha mema sana, cause bila wao hakuna mziki, so Mabantu tu. Yeah.
Yeah, amina sana, amina sana kwa mapresenter wote. Big respect kwenu. Tayari sasa tushaona ngoma yenu mpya ndio inafanya vizuri. Nini mipango ya mbele sasa baada ya ngoma hii?
Mipango ipo mingi lakini hatuwezi kuongelea. Ila Watanzania wategemee vitu vizuri zaidi, zaidi ya Sundi, kwa sababu kwa muda huu nilikwambia tumekaa, tumetumia kutengeneza vitu vingi vikubwa brother. Inshallah watajionea wenyewe.
Stay tuned kwa ajili ya vitu ambavyo Mabantu wamekuandalia ili wewe uweze kufahamu vitu vingi sana ambavyo wale walikuwa wanaviandaa within these 2 years ambao walikuwa wamekaa kimya.
ambao walikuwa wanajitathmini na vile vile kujua nini wafanye kupitia muziki ambao wanaofanya. Okay, kwa haraka haraka sasa kwenye ili tuende vizuri. Unafikiri ndugu yako hapa siku moja akikwambia bwana nataka nijitoe Mabantu, reaction yako kwa haraka itakuwaje?
Hakuna kitu kama hicho. Afu siwezi kuongelea future but na imani hakuna kitu kama hicho kosi. Ni kitu ambacho alikitolea chozi, ni kitu ambacho ameumia kwa ajili yake, ni kitu ambacho kazalilika, katukanwa, kasemwa, mpaka leo anakuja kufanya Mabantu nafikia hapa. So mimi sina imani kama siku moja atakuja kusema najitoa Mabantu. Labda Mwenyezi Mungu au Israeli atakapokuja kumtoa yeye Mabantu, ila sio yeye kutoka Mabantu. Yeah.
Katena ni mkubwa.
Nilipita
Almost mko sawa.
yeah.
Bwana, hii ni Bongo Extreme kupitia Duplex TV na unaendelea kuitazama hivi. Tuko na Mabantu tunapiga nao story mobu kuhusiana na muziki wao, lakini pia kuhusiana na muziki wa Bongo Flava kwa ujumla. Endelea kustick around, endelea kutune in ili kuweza kupata mambo mengi sana ambayo unastahili kuyasikia na unastahili kuyatazama pia ili uweze kujua nini ambacho tunakimaanisha. Mabantu.
Akwanza ilo shepu uko nyuma.
Yeah.
Hey, anasema kuna boy kama mi na mkuna
Namkuna mindo na data, mindo na data.
kama ganzi na moka baby, kichwani zimejaa steam dim tam tam, sitochoka. Yeah. Hale.